Endelea sasa na mchango wetu Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, Mheshimiwa Njalu Daud Silanga, Mheshimiwa Stella Ikupa Alex ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi lakini kwa kweli dakika 5 ni kidogo sana, labda za kusalimiana tu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii ya kuchangia bajeti kuu ya serikali mwaka huu. Sasa my friend Professor Kitila, tupongezani, dakika ni chache hapa. Bajeti hii ndio bajeti ya kwanza ambayo tunategemea ianze kuweka misingi ya kutekeleza dira ya 2050. Kwa hivyo ni bajeti muhimu sana. Safari yetu ya miaka 25 itaanza na bajeti hii. Kwa hivyo ni muhimu sana. Tukikosea katika misingi, nadhani tutahangaika huko huko mbele. Na sisi tunafahamu msingi ni kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tunataka tumeshaweka malengo kwamba tunataka private sector 70% ndio tuongezee nguvu tutekeleze dira ya 50-20. Lakini lazima tubadilike sasa. Ukiangalia speech ya Mheshimiwa Rais na hotuba hii, kuna lugha mpya nzuri ambazo tunaanza kusikia kwamba ni business unusual ndio tunategemea, lakini tunategemea tabasamu, lakini vile vile tunategemea kujenga uchumi ambao hatusafirishi malighafi tena. Lazima tusisitize tujenge viwanda vinavyotumia malighafi yetu ili na sisi tusafirishe finished goods kwa nje. Hiyo peke yake ndio inaweza kuleta uchumi mzuri. Lakini tunataka uchumi unaolipa kodi, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amezungumza vizuri sana kuhusu kuhamasisha Watanzania kulipa kodi. Kulipa kodi ni uzalendo. Lakini ukiangalia kamati ya bajeti ya Bunge wanasema kwamba Watanzania huko nje huko hawaoni haja ya kulipa kodi. Sasa lazima wizara hii ya uwekezaji na mipango muangalie kwa nini hawataki kulipa kodi. Na in fact wanasema ambaye halipi kodi ndio anaonekana shujaa. Sasa there must be a reason. Sasa lazima muangalie hilo ili mtusaidie. Lakini watu walishazungumza hapa kwamba informal sector, tukitaka watu walipe kodi ni lazima to extend tax base. Watu wengi walipe kodi na ishuke, sio watu wachache alafu kodi ni kubwa. Tumekuwa tunafanya hivyo kwa muda mrefu sasa, ndio maana bado uchumi wetu pamoja na kwamba unakuwa na makusanyo yetu ni makubwa, lakini tax to GDP ratio bado iko pale pale kwa muda mrefu kidogo. Ni kwa sababu ya formula hiyo lazima ibadilike. Sasa na kuna watu wamefanya utafiti kwamba kwa nini SMEs wengi wako nje ya mfumo wa kodi. 76% wanasema tax ni too complicated. Na ni kweli, hata ukisoma sheria ya kodi it's too complicated, hata kwa wanasheria. Kwa hiyo lazima namna pekee ya kufanya SMEs waingie kwenye tax regime ni lazima tax iwe simplified, ieleweke kwa walipa kodi wadogo. Lakini nyingine, 60% wanasema hawajui, hawana knowledge ya kulipa kodi. Lakini 50% wana rely na kwa consultant ambaye ni expensive. Yaani ili uweze kulipa kodi lazima uwe na consultant. Sasa hiyo sio sawa. Lakini 80% wanasema TRA enforcement approach ni harsh. Sasa kwa taifa ambalo kwa kweli tunategemea 70% ya private sector, lazima hii attitude ibadilike. Na uharshness unakuja kwa sababu tu ya matendo ya rushwa rushwa. Kwa hivyo kwa kweli Mheshimiwa Kitila, ndio imeisha hivyo. Aha. Mheshimiwa Kitila, sasa lazima
Malizia sentensi yako Mheshimiwa. Malizia sentensi yako, ni dakika 5 leo.
Ala, imeisha. Haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Wanakiteto wanahitaji barabara, kwa hiyo tunataka serikali ije na pesa nyingi sana tujenge barabara. Asante sana.
Sana.